Shambulizi la kujitoa muhanga limewaua watu zaidi ya 200 mjini Baghdad, Iraq. Shambulizi hilo linatajwa kufanywa na kundi la Dola la Kiislamu. Shambulizi lililenga eneo la maduka yaliyofurika watu waliokuwa wakifanya manunuzi ya kujiandaa na Eid el-Fitri. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga amejiripua karibu na ubalozi wa Marekani mjini Jeddah, Saudi Arabia. Maafisa usalama kadhaa wamejeruhiwa, lakini mshambuliaji ndiye aliyeuawa. Hakuna kundi lilodai kuhusika na mlipuko huo. Mabaki ya watu waliokufa katika ajali ya ndege ya Misri iliyoanguka katika bahari ya Mediterranean mwezi Mei yamepatikana. Mabaki hayo yamepelekwa mjini Alexandria kwa uchunguzi. Kifaa cha pili cha kutunzia kumbukumbu za safari za ndege hiyo kiko katika hali nzuri. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameanza ziara barani Afrika akiwa waziri mkuu wa kwanza wa Israel kulizuru bara hilo katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Netanyahu anazitembelea Uganda, Kenya, Rwanda na Ethiopia. Na Ufaransa imeifunga Iceland magoli 5-2 katika mechi ya robo fainali ya mashindano ya ubingwa wa soka wa mataifa ya Ulaya iliyochezwa jana mjini Paris. Katika hatua ya nusu fainali, Ufaransa itakuana na Ujerumani Alhamis mjini Marseille.